Nabii Suleiman alayhi salam alivyokuwa ameketi na majini pamoja na majeshi yake ya watu pale. Asa alikuwa alishapata habari juu ya malikia yule wa Saba au malikia wa Sheba. Akasema, nani katika nyinyi waheshimiwa wangu atakayeweza kuniletea kiti cha yule malikia hapa kabla sijanyanyuka? Kabla, yani aniletee kwa upesi haraka. Hasa moja katika majini alikuwa akiitwa Ifrit. Akasimama akasema, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujasimama kwenye kiti chako hapo, ewe bwana mfalme. Akajigamba akasema, bwana, mimi nimepewa neema nyingi na Mungu, mimi mwaminifu, kwa hiyo nina vitu vingi sana, nina uwezo mkubwa, mimi nina uwezo, mimi ni kujimwambafai tunasema. Akajikweza. Kitendo cha kujikweza tu tunaona, tunapata picha pia kwa watu kwamba watu wengi ambao wanakuwa na tabia ya kujipandisha, kujikweza, ni katika njia za sheitani kuweza kumfanya mtu, akimwingilia mtu anamfanya mtu anakuwa anajiona, anajikweza, ni katika njia za ibilisi hizo. Kwa hivyo kwa watu wale ambao wanajikweza, wanajimwambafai, wanajiona wako juu kwa neema fulani kwamba wamepewa, wanajua, wana nini, si vizuri, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa utofautiani na huyu Ifrit. Kwa hivyo Ifrit akasema, mimi nitakuletea hicho kiti hapa kabla hujasimama. Qur'ani sura ya 27 aya nambari 68 kuendelea hapa ina ripoti hichi kisa. Allah akasema katika hiyo hiyo aya nambari 68 katika sura ya 27, Allah anasema, akasema miongoni mwa watu ambao wana elimu ya kitabu, ambao wana elimu ya kitabu. Elimu ya kitabu hapa inayokusudiwa ni elimu ya roho, elimu ya imani, Zaburi, Taurati. Huyu alikuwa ni msomi mzuri sana wa mambo ya roho. Sasa akasema mwenye elimu ya kitabu ya kwamba ni mtu huyo, kumbuka, sio jini, mtu. Akasema, akamwambia Nabii Suleiman, mimi nitakuletea hicho kiti kabla, yani ukipepesa jicho, yani kwa spidi ya kupepesa jicho na kufumbua, yani kufumba na kufumbua, nitakuwa nishakuletea hicho kiti hapa. Na kweli muda huo huo kiti kikaonekana mbele pale. Nabii Suleimani akasema, hakika hii ni katika rehema za Mola wangu, anataka kunijaribu, imma nitashukuru au nitakufuru. Hasa huyu mtu tujiulize, alifanyaje fanyaje? Inawezekanaje mtu akaleta kitu kwa spidi ya kufumba na kufumbua jicho? Inawezekanaje? Katika aya hii na kisa hichi kinatufahamisha ya kuwa sisi wanadamu tumepewa nguvu kubwa sana kuliko hata majini, endapo tutasimama katika asili yetu. Ndani ya miili yetu tumewekewa roho ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika sura ya 13 aya nambari 11, Allah anasema, na katika kila mtu kuna kundi la malaika ambao linamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hasa kwa kuwa hizi roho zetu zimeumbwa kwa amri, hivyo mtu atakapokuwa anaishi yale maisha ambayo ni 100, yani anatakiwa aishi yale 100%, yale maisha yale ya imani yale kabisa kabisa, akiyaishi vizuri, anakuwa ni kama vile yani amri, yani kama vile yani ni amri, maana hii roho zimeumbwa kiamri. Kwa hiyo ina kwamba anakuwa yupo karibu zaidi na Mola wake, kiasi kwamba akitaka kitu kinakuja. Mfano tunavyoona Nabii Isa alayhi salam alivyokuwa, alikuwa yupo katika hali nzuri ya kiimani, anaishi maisha ya kitakatifu yale au cha Mungu. Kwa mtu akishakuwa mcha Mungu, imani ikapanda daraja ya juu, huyu mtu anakuwa kama vile yani ile ni amri, akitaka kitu kinakuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni dhahiri yule mja pale alivyotia tu nia na kitaka hicho kiti kije, alikuwa yule mja ni mwenye elimu kubwa sana ya imani, imani yake iko juu sana. Ndio maana alivyotaka kile kiti kije, sekunde chache kikawa kishafika pale kile kiti. Mja huyo sio jini. Kwa ni tunapata faida hapa ya uchamungu. Uchamungu ndugu zangu ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa sana kwamba sisi wanadamu tumefadhilishwa, tuna hii roho. Ni namna tu ambavyo tutakavyoweza, tujitahidini Tuweze kufuata ile misingi, tuweze kujua namna gani ya kuzilea hizi. Hii roho ndugu yangu haiendeshi kwa elimu ya balagha, sijui nahau, sijui nini. Hii haiendeshi kwa hizo. Hii inaendesha kwa chakula cha roho, ni mambo ya kiimani. Imani na elimu hii ya imani ndugu zangu haipatikani katika mambo ya fiqhi. Imani haipo huko. Elimu ya imani haipo huko. Mitume wetu wametufundisha mambo ya kiimani na kisheria. Lakini mtihani ambao tuko nao kwa sasa, nasikitika sana. Mtihani ambao tuko nao kwa sasa, hii elimu ya imani haifundishwi ipasavyo. Leo hatuioni hii elimu ikifundishwa katika vyuo vya Kiislamu wala katika mimbari za misikitini humu Ijumaa haifundishwi. Na kutokana na uhaba huu wa hii elimu ya imani ndio imepelekea leo Waislamu wanaenda msikitini Ijumaa kwa Ijumaa, Idi kwa Idi. Yaani, na kutokana na kuto kuwepo kwa hii elimu kwa sasa katika wakati ambao tuko nao, ndio imepelekea Waislamu wengi leo tunaswali swala za 4G, swala za mwendo kasi. Waislamu wengi tunadhani ile aya inayosema fawailun lilmusallin, ole wao wanaoswali. Tunadhani hii aya ina point wale ambao wanarukaruka swala zao, kwamba wanakuja Jumamosi kwa Ijumaa kwa Ijumaa, Idi kwa Idi. Ndugu zangu, hii inatupointi sote ambao leo tunaswali swala za 4G, swala za dakika 2, swala za dakika 4. Hii inatuelekeza, inatuhusu wote ambao kipindi hichi hapa tupo. Leo swala zetu zimekuwa ni tunaswali swala za lazima, sheria tu, lakini hatuiswali swala kama ibada. Ndio maana matunda yake leo hii ni nani, yani hatupati matunda ya ile swala, kheri za ile swala zetu. Mtume anasema zitajia watu zama ambazo watu watajaa misikitini, watu watarundikana misikitini, lakini nyoyo zao zitachukiana. Ndio sisi leo tupo hapa tunajazana misikitini, lakini nyoyo zetu ndani zinachukiana. Tunaungana miguu vidole tu, lakini nyoyo zetu haziungani. Hakuna umoja. Mtume anasema zitawajia watu zama ambazo watu wataswali, mtu ataswali, lakini swala yake haitompa kheri yoyote. Miongoni mwa mambo ya swala, endapo swala itaswaliwa kikamilifu, ni kwamba itakuwa inakusimamia kwenye kuongoza pia, wache machafu, wache kufanya mabaya. Lakini leo tunashuhudia watu wanaswali wapo, lakini anafanya machafu, anafanya mambo ambayo hata mtu ambaye aswali hawezi kuyafanya, hata mpagani hawezi kuyafanya, kwa sababu swala zetu za leo zimekuwa ni swala za kulipua. Swala hazitulipi, hazitulishi kheri yoyote ndugu zangu. Ndugu zangu, nilikuwa nagusia pointi kubwa mimi ni kwamba ndugu zangu, Mwenyezi Mungu naomba tuongoze mimi na wewe tuweze kujitahidi tutafute hii elimu ya imani. Hii elimu ya imani anaitoa ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Tuzidisheni kufanya adhkar, amka usiku, mbembeleze, mbembeleze. Ukimjua Mwenyezi Mungu basi wewe umejua kila kitu. Na cha kwanza, kabla hujaenda kumjua Mwenyezi Mungu lazima ujijue na wewe. Wewe ni nani na nini ambacho unapaswa kufanya. Ukishajua nini ambacho unapaswa kufanya, tayari utaanza kuingia kwenye kumjua nani? Kumjua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ukimjua Mwenyezi Mungu basi umemaliza kila kitu, kwa sababu utakuwa unamwabudu kitu ambacho unakijua. Yaani unamwabudu ambaye unamjua, tofauti na unamwabudu ambaye humjui. Elimu ya imani ndio inayokufahamisha wewe umjue sasa ambaye unakwenda kumwabudu. Leo watu wengi tunaswali swala, tunajua kuna swala, lakini hatumjui ambaye katuambia tuswali. Kwa sababu gani? Hatuna elimu kumuhusu, hatuna elimu kubwa ile ya undani, maana mambo haya ni mambo ya kiimani. Tufahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu haonekani. Hatuna ile elimu ya undani. Ndio maana leo hii watu wengi tunaswali swala zetu za mwendo kasi. Kwa ndugu zangu, na kuna sini, tujitahidini kuitafuta hii elimu. Wapo walimu wengi sana ambao kipindi hichi hapa wanafundisha hizo elimu, lakini kuna huyu mmoja hapa alikuwa na kitabu chake hichi hapa pia. Unaweza kumtafuta hapo, namba zake nitaziweka hapo, unaweza kumtafuta. Lakini kadhalika hata hapa pia tutakuwa tunajifunza inshallah kulingana na kadri ambavyo tutakuwa tunajaliwa. Lakini hichi kitabu pia kinafundisha mwanadamu ajitambue ni nani na nini ambacho anapaswa kufanya. Hichi hapa. Ametunga mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Mbaga. Kwa hivyo inshallah nitaweka namba zake hapo kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji, atawasiliana naye, atamuuliza inshallah. Kwa wale ambao wanapenda kunufaika nacho. Basi inshallah ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.